Clement Masombo, KTN.
Na tuangazie taarifa ya tanzia. Wanawake wawili wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea nje ya chuo cha kiufundi cha Kisii, huku watu wengine 22 wakipata majeraha mabaya. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema ilitokea wakati ambapo gari la msafara marefu ya uchukuzi wa umma lililokuwa likielekea mjini Kisii kwenye barabara kuu ya Keroka Kisii ilipoteza mwelekeo baada ya breki kufeli na kugonga matatu iliyokuwa imesimama ikiwashukisha abiria. Ajali hiyo ilizua ghadhabu miongoni mwa wanafunzi wa chuo hicho waliotaja tukio hilo ama eneo hilo kama hatari.
As a students, we are so sad, and now we are more stressful for the occurrence of what has happened. We are now fearful even for crossing this road because this is the road we use always while coming to school and going back to our homes. Because we were given here zebra crossing, lakini haitusaidii. So tujue hata mbona iliwekwa. So I'll only request you give us some sympathy on this so that we can save our lives.
Hii njia ukienda from the other side hadi huko chini ni mteremko, hatuna bump. Hapa tunapitia kila siku, tunavuka kama students. Hii barabara isipotengenezwa, naongea na Mheshimiwa Honorable Simba Arati. Hii barabara isipotengenezwa tutaifunga kama wanafunzi, maana tutapoteza maisha ya wanafunzi hapa pia. Barabara yenyewe itengenezewe bump popote, maskari wakae hapa. Njia, watu wa traffic muangalie madereva wenu na makondakta, watu wanaendesha gari kama wamelewa.
Makiwa na Mola wafariji wote walio.